Ni furaha yangu tena kuona wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yako ya Kalonga TV ukichukua wasaa huu kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Lakini leo ninawaletea somo ambalo utahitaji umakini zaidi. Kama itapendeza, chukua hata peni na karatasi, andika hizi dalili ambazo nitakwenda kukuelezea. Pindi unapoona dalili mojawapo kati ya hizi, wewe mwanamke unayesikiliza video hii utahitaji kufanya uchunguzi wa haraka zaidi, kwa sababu maambukizi ya saratani yanapogundulika mapema, uwezekano wa mtu kupona huwa ni 100%. Ikumbuke kwamba saratani hii pindi hawa wadudu wa HPV, kwa maana Human Papilloma Virus, wanapovamia mlango huo wa kizazi, huwa inachukua miaka 10 mpaka miaka 20 kuweza kutambua tatizo hilo. Kwa hiyo dalili hizi unapoona inakusaidia wewe kuweza kuchunguzwa mapema, na kama kuna viashiria basi uweze kupata matibabu mapema badala ya kusubiri tatizo liweze kuwa kubwa na madhara yake na gharama huwa kubwa katika kutibu tatizo hili la saratani. Dalili hii ya kwanza, pindi unapoona unatoka uchafu ukeni au harufu mbaya ukeni, ujue hiyo ni dalili mojawapo ya wewe mwanamke, inawezekana ukawa umevamiwa na virusi hivi vinavyochochea saratani ya shingo ya kizazi kwenye mlango wa kizazi. Kupata maumivu makali wakati wa kujamiana au pia kutokwa na damu wakati si wa hedhi. Ikumbuke wanawake wengine wanapata maumivu pindi wanapofanya kujamiana au kuingiliana na mwenzake, na maumivu hayo huwa yanawapelekea kutokuwa na tamaa au hisia ya kushiriki tendo la ndoa au tendo la ngono kwa baadhi yao. Wale wanawake wote wenye umri mkubwa ambao wameshakoma hedhi, pindi unapoona damu tena kwa maana ya hedhi, hiyo sio dalili njema kwako. Unahitaji kwenda hospitali haraka kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kutambua kisababishi ni nini. Tunategemea wanawake wengi kwa umri wa uzee au utu uzima hedhi hukoma, lakini kama utaona damu, hata kama utaona kwa siku moja tu au matone tu, ni vizuri ukifika kituo cha afya eleza, na ikiwezekana waambie wakuchunguze saratani ya shingo ya kizazi. Kupata maumivu ya mguu, miguu, kiuno na mgongo mara kwa mara, kwa sababu ikumbuke via hivi vya uzazi vinashabiana kabisa na kiuno, mgongo na viuno. Lakini pia kupata miwasho sehemu za uke kwa wanawake. Wakati mwingine utamani hata kuingiza kitu kwa ajili ya kuweza kusaidia miwasho hiyo isiendelee kusumbua. Hiyo ni dalili ya kwamba inawezekana pia ukawa na viashiria vya saratani ya shingo ya kizazi. Ni vizuri pia kuweza kufika kwenye kituo cha kutolea huduma ili kuweza kupata msaada wa kina. Na wakati mwingine inapotokea unatibiwa maradhi yasiyoisha kwa maana UTI sugu au PID mara kwa mara inayopelekea wewe kuweza kutoka uchafu ukeni, pia inawezekana ikawa ni sababu mojawapo au kiashiria mojawapo cha kuweza kuhisi kuwa pengine una saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia kuweza kupata maumivu ya tumbo mara kwa mara, hususan tumbo chini ya kitovu, kwa maana maumivu haya huwa yanakuwa makali na hasa ukikaribia siku zako za hedhi. Unahitaji kufanya uchunguzi wa kina na kuweza kutambua nini tatizo, na pengine kuna tatizo basi tuweze kutibu mapema ili kuepukana madhara makubwa zaidi uko mbele ya safari. Ni wito wangu kwako mwanamke, dalili hizi nilizozitaja ni baadhi tu, ziko nyingi zinazohusisha mfumo wa njia ya uzazi kwa mwanamke. Lakini chochote ambacho unafikiri kwenye mwili wako hakiko sawa, basi ni vizuri kufika kwenye kituo cha watoa huduma na kuweza kuchunguzwa maradhi haya mara kwa mara. Wito wangu ni kwamba tumekuwa tukijitibu sisi wenyewe na kusahau wenza wetu. Ni vizuri pia tuchukue na wenza wetu na waweze kupima ili waweze kutusaidia kupunguza usambazaji wa hiki kirusi cha Human Papilloma Virus.